Na mukasoma nyuradi zake. Fa idha qudiyati salatu fil ardi, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, ikimaliza swala na ibada na dua na kila kitu, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi.
Fantashiru min fadlillah
Kisha kuna nini? Wadhkurullaha kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu sana.
kathira.
Sasa wewe wamtaja Mwenyezi Mungu ha? Lakini aya ndio ilivyotuambia. Kuna aya pia ya kuambia ukimaliza swala mubakie msikitini, fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Mkimaliza swala, iko katika, kama sikukosea, ni sura Al Imran, yatuambia mkimaliza swala fadhkurullaha qiyaman, mumtaje Mwenyezi Mungu tena kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kuketi, wa ala junubikum, ikiwa mmechoka pia hata kwa kulala pia mtajeni Mwenyezi Mungu. Je, wewe ukimaliza swala wamtaja Mwenyezi Mungu? Umtaji. Kwa hivyo natija yake ni hiyo. Sasa sisi tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa kuvuna, mwezi wa kutukua rahma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, aliwaambia maswahaba zake, atadruna manil muflis, mwamjua mtu aliofilisika ni nani? Wale maswahaba akamwambia, twamjua mtu aliofilisika. Akamwambia, haya, twambie nani aliofilisika? Maswahaba akamwambia, aliofilisika ni mtu alikuwa na mali, ni mtu alikuwa tajiri, ni mtu alikuwa ajiweza, akawa muda akamalizikiwa, akawa hana kitu, akauomba. Huo ndio muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mmekosea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muflis ni mtu ambaye kwamba amekuja siku ya Kiyama, amekuja siku ya Kiyama, anaoswala, anaosaumu, anaosadaka, anaozaka, anaohija, anao kila kitu amekifanya, lakini mtu huyo amemdhulumu huyu, mtu huyo amempiga huyu, mtu huyu amemsengenya huyu, mtu huyu ametoa ushahidi wa urongo huyu. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia, zile ibada zako tutazigawanya, tutafanya share. Unajua kufanya share?